Katika Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam kama mkufunzi msaidizi, lakini pia ndo mratibu wa mafunzo ya walimu yanaitwa Basic ICT Devices Maintenance and Repair. Mafunzo haya ni mafunzo ya siku 5 na ni mafunzo maalum kwa ajili ya walimu ambao wamekuwa wakipelekewa vifaa vya TEHAMA kwenye mashule yao, au ni walimu ambao wanatarajiwa kupelekewa vifaa vya TEHAMA kwenye mashule yao na mfuko wa mawasiliano kwa wote, yani UCSAF. Na ni mafunzo maalum ya siku 5 kwa ajili ya kuwawezesha kuweza kumudu kufanyia ukarabati na matengenezo ya vifaa vya TEHAMA ambavyo vitaenda mashuleni. Kwa kama unavyoona ni muda mfupi, lakini ni mafunzo ambayo ni intensive, kwamba tunataka baada ya siku 5 mwalimu aweze kutatua changamoto mbalimbali zinazotokana na matumizi au utumiaji wa vifaa hivi vya TEHAMA. Kila sekta inatakiwa inakuwa affected na TEHAMA. Kwa hiyo kama ambavyo unajua, ukimuelimisha au ukimpa mafunzo mwalimu, ile tunaita inakuwa ina multiply effect. Ni rahisi sana ujuzi huo kwenda na kwa watu wengine. Lakini pia tumewatarget walimu hawa kwenye mafunzo haya kwa sababu serikali imekuwa ikiwa ina juhudi kubwa sana ya kupeleka TEHAMA mashuleni. Sasa hizi ukiangalia kuna shule nyingi tu za serikali zina vifaa vya TEHAMA. Unaweza ukaenda shule kabisa vijijini huko wanazo kompyuta na nini. Lakini cha Dar es Salaam hapa ambacho ni DIT kuna jumla wanafunzi wa walimu 540 ambao ni walimu wametoka kwenye mikoa mbalimbali nchi nzima. Kuanzia kwa upande wa DIT hapa tuna walimu kutoka Morogoro, tuna walimu kutoka Tanga, tuna walimu pia kutoka Dodoma, tuna walimu kutoka Ruvuma, tuna walimu kutoka Zanzibar, tuna walimu kutoka Lindi, Mtwara pamoja na Mafia. Kwa hiyo kuna mikoa mbalimbali ambao wamekuja walimu, na kila mkoa kuna shule zimechaguliwa ambazo kwa shule moja imeleta walimu 4. Kwa ujumla ndo ina make hiyo jumla ya walimu 540.
Kwa majina naitwa Agrey Nyagawa, natokea Arusha katika shule ya sekondari Ngong'airo. Nimekuja hapa kwa ajili ya mafunzo ya kuweza kutroubleshoot matatizo mbalimbali kutokana na matumizi ya kompyuta. Kwa kweli toka nilipofika na nilipoanza mafunzo haya tumejifunza mambo mengi, hasa hasa kuweza kujua kama kompyuta inapata tatizo fulani, basi kuna ishara mbalimbali ambazo pia zinajitokeza na uweze kujua kwamba ikitokea hivi ujue kwamba kuna tatizo gani katika kompyuta na uweze kutatua vipi. Kwa hiyo mpaka sasa tumeweza kujifunza vitu vingi, ikiwa ni kudisassemble kompyuta na kuassemble kompyuta, lakini pia kujua vifaa mbalimbali vilivyopo katika kompyuta. Kimsingi ya mafunzo yatasaidia sana hasa shuleni kwangu, kwa sababu tunazo kompyuta na tunafundisha pia kompyuta kwa wanafunzi. Kwa hiyo itasaidia kuongeza ufanisi katika kufundisha, lakini pia itasaidia katika kuzitunza hizo kompyuta ziweze kusurvive kwa muda mrefu.
Kwa majina naitwa Otto Felix Kashao, nimekuja hapa kuhudhuria mafunzo ya teknolojia. Natoka shule ya sekondari Moita katika wilaya ya Monduli mkoa wa Arusha. Nimefurahi sana kupata mafunzo ya teknolojia kwa sababu mpaka sasa tunapoendelea kujifunza tumeshajifunza jinsi ya kufungua kompyuta na kuweza kuifunga, na pia tumepata changamoto ambayo tulikuwa tujui, lakini kwa sasa hivi tumepata mwanga wa kuweza kutumia kompyuta, kwa sababu wengine tulikuwa tujui katika Microsoft Excel, lakini pengine napongeza DIT ambao wameanzisha mafunzo haya. Labda pia niombe serikali iweze kuboresha miundombinu ya kompyuta katika mashule yetu, kwa sababu baadhi ya shule hawana kompyuta, hata wengine wanafunzi hawajui kompyuta. Naomba hivyo basi serikali iweze kusaidia kusambaza kompyuta katika mashule yote ya sekondari ili tuweze kupata weledi zaidi ya.